Clayton on the beat.
Purchase your tracks today.
Vipi vipi wadau, mi naitwa George hapa, utanipata kama Mr. George King'ori ama GG Media 254. Leo nimewakaribishia mgeni hapa anajiita Man Kadho. Karibu.
Yes, ni aje ni aje.
Vipi kabisa.
Ah, mimi niko poa.
Aha. Ningetaka unijibu maswali kadhaa kuhusisha where are you from?
I'm from Kenya, Machakos.
Aha. Machakos. So wewe ni Mkamba.
Mkamba.
Ningetaka utueleze the origins of Kamba community. Ndio sasa mzazi wa kwanza wenu, yani mlitoka wapi? The origin of Kamba community.
We were from Homo sapien. Tukaelekea kwa Homo habilis. Na tukaenda kwa Homo sapien sapien.
So you definitely mlitoka kwa Nuhu. So meaning mlitoka kwa Nuhu.
Kila mtu alitoka Nugu. Nugu venye zinafuatana hivyo ma habilis, Homo erectus.
But well, let me ask, mi nimetoka nimetoka huko Mount Kenya.
Yes.
Na apart from kutoka kwa Nuhu, sisi tunaamini God created two people. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa, wacha nipiki koro iko hapa. Reke thiĩ handũ hena wifi. Reke nyingĩre nyũmba hingũrĩre wifi ngwĩre thaa ici. Tunaamini ya kwamba kama sisi Mount Kenya we believe that Mungu aliumba Gĩkũyũ and Mũmbi. Venye sasa aliwaumba, they were given nine daughters, na hapo ndio tulito. Sasa nilikuwa nataka unipe jibu kama hiyo.
Kwani kitu
Miaka iliyopita ulikuwanga msanii, sio?
Ni kweli.
Kwa nini ilifanya ukakuwa wewe si msanii tena?
Mimi nilikuwa msanii.
Eh.
Ile kitu iko ni watu hawataki kusupport.
Unataka usapotiwe kivipi? Unataka hela?
Sasa kama nimepiga kibao changu, mbona msinitumie hela?
Unajua kitu ya kwanza, ngoja.
Mbona msitumie CD zangu? Mbona msiniangalie kwa YouTube?
Unajua tuligundua ya kwamba zile nyimbo ulikuwa unaimba haziambatani, sauti ni kama ya chura.
Hamna, hamna, hamna.
Unajua nitumia sauti ya chura pale, ufikirie
Lakini lakini nyimbo zangu zilikuwa sawa.
lakini sikubali, ulikuwa na sauti ya hapa
Eh, ni sawa hiyo kitabu nilikuwa na kisauti hapa, lakini
na unakubali sisi tusikie nyimbo zako
nyimbo zangu zilikuwa sawa.
ilikuwa na kwa nini uliacha kuimba?
In fact, unajua muziki nayo taki mtu hivi hivi tu uanze kusimama uanze kusema utaimba, huna hela, watu hawataki kusapoti.
Eh, eh. Ah, ah. Na unaweza tuimbia ile wimbo recently ulimaliza kurekodi?
Eh, hata sikumbuki ya mwisho ilikuwa gani. So ni zama za kale.
Haya, imba imba.
Sikumbuki ya mwisho ilikuwa inaenda.
Eh, imba.
Ilikuwa inaenda. Nasema asante Bwana wewe waweza, tuna ushuhuda Bwana wewe.
Simama hapo, simama hapo kidogo, simama hapo nikuonyeshe kwa nini industry yako iendi. Ati unasema nasema
Nasema asante Bwana wewe.
sasa mistake iko hapa boss, nyamaza. Nasema asante, si asante. Unasikia? No wonder
Hakuna kitu kama hivyo.
nyimbo zako haziwezi enda mahali. Huwezi sema asante. Asante ni nini?
Asante.
Unaona sasa? Usifikirie kwa nini unafikiria tu kusikiza muziki. Ni hiyo tabia yako. Pronunciation. Muziki inataka good pronunciation. Hii uchumi unaionaje?
Hii uchumi kulingana na mimi uchumi enyewe sisi watu wa chini, nasema wale watu wa chini juu sisi sio wa chini vile, tumekaliwa sana, yaani tumefinyiliwa chini, ambapo mambo zingine tunaziona mpaka tunashangaa.
Eh. Uchumi. Mm. Mmekaliwa sana. Eh.
Sasa
Financial bill unaichukuaje? Unataka ipitishwe hiyo mswada wa financial bill.
yeah, siungi mkono hata kidogo.
Kwa nini huungi mkono?
Juu hii mswada, kitu ya kwanza inaonekana ni kama imewekwa ifinyilie wale wa chini, wale walala hoi, hao ndio wanafinyiliwa.
Mhm. Mhm.
Walala hai wako sawa, lakini walala hoi wanafinyiliwa pale chini.
Wala. Eh.
Juu kama kila kitu unafanya pesa, M-Pesa, kila kitu unafanya ni tax, tax, tax.
Tax. Lakini unajua serikali kitaifa, unajua kitu tunaita urbanization.
Unaona sisi tunaumizwa sana.
Urbanization is a growth of town, na taifa haiwezi kuwa inaendelea bila kutoa tax.
Yeah. Ni sawa, tax mimi sikataa nao mtu wangu.
Eh.
Sikataa na tax, lakini ile kitu iko elewa.
Mm.
Hii tax ile njia inatumika kukata tax ndio mimi sikubaliana nao. Juu kila mahali hii inachukuliwa, ile kidogo unataka inachukuliwa, hii ingine ukitafuta nyingine inachukuliwa.
Ungetaka kulingana na wewe, ungetaka serikali ifanye kwa hivyo wasiitishe tax ama ungetaka wafanye ni vipi?
Sasa sikataa na tax, lakini tax ile mzuri ni ile tu Kama mtu mshahara yake imeingia, ile tax inachukuliwa hapo itoshe.
Mm.